Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Hii ni Winner Media. Asante kama utakuwa tayari umeshabonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka katika chaneli yako hii ya Winner Media. Ila kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuitazama chaneli yako hii ya Winner Media, jua kwamba unapitwa na taarifa nyingi tena kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, kitu rahisi kabisa ambacho wewe unapaswa kufanya ni kubonyeza neno subscribe na alama kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu moja kwa moja pasipo kusachi sehemu yoyote ile. Fanya hivyo sasa, mdau wangu wa soka, ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia taarifa za michezo popote ulipo hapa duniani. Hii ni Winner Media. E bwana, unafahamu ubora wa timu ya soka Simba Sports Club? Hilo sio swala la kuuliza, kwa sababu mpaka sasa wao ndo wanashikilia ubingwa ligi kuu hapa nchini Tanzania mara 4 mfululizo. Pia wana nafasi nzuri kabisa kuweza kuchukua mara ya 5. Simba Sports Club washiriki pekee hawa wa kimataifa ambao wanawakilisha nchi ya Tanzania kimataifa. Simba Sports Club mpaka sasa ndiyo mabingwa wa Kombe la Mapinduzi, ambapo walicheza fainali dhidi ya Azam FC tarehe 13 na kuweza kuchukua ubingwa huo. Unaambiwa timu ya soka Simba Sports Club mpaka sasa wako jijini Mbeya, wana kibarua kigumu kabisa dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao utachezwa leo jioni. Kocha wa Simba Sports Club ameweza kuweka wazi kikosi ambacho kitamenyana na Mbeya City. Golini anasimama Aishi Manula, uwezo wake sina shaka naye, na ndio maana kocha ameweza kumpa nafasi Aishi Salum Manula, Tanzania wani huyu, uwezo wake anaweza mpira akiwa golini, na ndio maana kocha Pablo ameweza kumpatia nafasi ya kuanza kutokana na umuhimu wa mchezo huo. Namba 2 anasimama Shomari Kapombe, mmoja kati ya mabeki bora kabisa kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania, anakipiga katika klabu ya soka Simba Sports Club na ana nafasi nzuri na ana uwezo mzuri, na ndio maana kocha Pablo anampa nafasi ya kuanza mchezo huo. Namba 3 hapa namzungumzia team captain msaidizi, hapa si mwingine ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Yeye ndiye atakayecheza namba 3, sina shaka na uwezo naye, na ndio maana kocha anampatia nafasi ya kuanza katika gemu hii dhidi ya Mbeya City. Namba 4 anasimama beki wa kimataifa kutoka nchini Kenya, hapa si mwingine namzungumzia beki Kisiki Onyango. Onyango ndiye atakayesimama namba 4 katika mechi hii dhidi ya Mbeya City. Namba 5 anasimama beki kutoka katika nchi ya Congo, hapa si mwingine namzungumzia Inonga Baka. Ni mmoja kati ya mabeki bora kabisa kusajiliwa katika klabu ya Simba na ana wakati mzuri, na ndio maana kocha Pablo anampa nafasi ya kuanza katika game hii dhidi ya Mbeya City. Namba 6 anasimama Nungu Nungu Jonas Mkude, uwezo wake hatuna shaka naye, na ndio maana kocha Pablo ameweza kumpatia nafasi ya kuanza katika game hiyo. Namba 7 anasimama Papi Osman Sako, uwezo wake kwa sasa umekuwa na kiwango bora kabisa, na ndio maana kocha ameweza kumpatia nafasi ya kuanza katika game hiyo. Namba 8 anasimama Sadio Kanouté, huyu ni mmoja kati ya viungo bora kabisa kusajiliwa katika klabu ya Simba Sports Club, ana wakati mzuri na ndio maana kocha ameweza kumpa nafasi ya kuanza katika game hii dhidi ya Mbeya City. Namba 9 anasimama the Bull Striker, hapa si mwingine namzungumzia Meddie Kagere. Kagere ndiye amepewa nafasi ya kuanza mchezo huu dhidi ya Mbeya City kwa kucheza kama center striker namba 9. Namba 10 anasimama mtu mwenye udambu udambu mwingi sana akiwa na mpira, hapa si mwingine namzungumzia Bwalya. Bwalya ndiye atakayecheza namba 10 katika mechi dhidi ya Mbeya City. Namba 11 anamaliza Kibu Dennis, na yeye amekuwa na msimu mzuri kwa sasa, amekuwa na uwezo mzuri, na ndio maana kocha Pablo anazidi kumpatia nafasi ya kuonesha kile alichonacho. Unaambiwa katika gemu hiyo Chama ataanzia sabu.
Kwa hiyo Clatous Chota Chama naye atakwepo katika mchezo huo, lakini yeye ataanzia sabu. Chama na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika kikosi hiko. Kwa hiyo mashabiki wa Simba Sports Club, hicho ndo kikosi cha Simba dhidi ya Mbeya City. Unaambiwa Chama Clatous Chota Chama Triple C naye yupo katika mchezo huo, lakini yeye ataanzia bench. Ulikuwa na mimi Prince Mtiala, nifuate katika Instagram, andika Prince Mtiala.